Mbele akawa anachambua kundi la Shia na mapote yake, Alithna Asharia Alimamia na mapote yake. Akafika mahala akasema, wala injaza idkhalu haula fi firaq alislam jaza idkhalu mudda'u an-nubuwa au man athbatu nubuwata Musailamah al-kadhab. Na lau itajuzu kuwaingiza mashia katika makundi ya Kiislamu, basi itajuzu kuwaingiza wale waliodai utume kwa Musailamah al-Kadhab, na wao waingie katika firaq al-Islam, katika makundi ya Uislamu. Ikiwa itajuzu kuwaingiza mashia Rafidha kwamba ni katika makundi ya Kiislamu, basi itajuzu kuwaingiza waliodai utume kwa Musailamah al-Kadhab ambaye ni muongo huyu, kwamba hawa pia ni katika makundi ya Kiislamu, nao wanaingia katika Waislamu, na hakuna Muislamu analisadikisha hilo na kulikubali hilo. Haya maneno hayahitaji tafsiri. Mbele kidogo pia akazungumza akasema, fa inna rafidhata wa shia, rafidha shia aktharu min alyahudi wan nasara, hawa ni makafiri zaidi kuliko hata mayahudi na Wakristo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna naye ana maneno yake anasema, farafidhatu asharru bal aktharu min al-kuffari al-yahudi wan nasara wal mushrikin. Shia ni makafiri zaidi kuliko ukafiri wa mayahudi na Wakristo na washirikina. Al-Alamatul Wadi'i Sheikh Muqbil akaulizwa kunako maneno haya akasema, wa hadha al-kalamu sahih fa inna ar-rafidhata ashaddu dararan ala al-islam wal muslimina min al-yahudi wan nasara. Asema maneno haya ni sawa, hakika Rafidha Shia wana madhara zaidi kwa Waislamu na Uislamu kuliko hata Mayahudi na Wakristo. Haya maneno haya kwa yule ambaye anaweza kufuatilia habari mbalimbali na historia pia, haya maneno hayatomsumbua. Ukitizama yale ambayo wako nayo Shia yaliyokusanyika kwao katika kufuru na bid'a na dhalalati mbalimbali ambazo mtu mmoja akitakidi moja katika hayo atakufurishwa kwayo, kama vile kwamba wao wanaamini kwamba sisi masuni na wao hatuungani kwenye Mungu wala kwenye nabii. Wao wenyewe wanasema maneno haya, sisi hatuungani na masuni kwenye Mungu wao ambaye huyo Mungu ndiye Mungu wa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ambaye hao masahaba ndio masahaba zake. Sisi hatuungani nao wala hatuungani na wao kwenye huyo mtume wao. Haya maneno yamekaririwa katika vitabu vyao kama vile Al-Anwar an-Numaniya, lakini pia kwenye kitabu cha Mausua Masali ya Itikadi. Vitabu hivi viwili haya maneno yapo, yameandikwa na wakongwe katika kufahamu Shia na wafuasi wa Kishia sawa sawa. Acha hawa wakwetu hawa ambao wengine ni wafuataji tu hawajui au wanawaficha watu. Sasa haya ninayataja kwa ajili ya nitakachokitaja hapo mbele. Hawa ndio mashia hawa. Lakini mashia pia katika vitabu vyao wao wanaamini kwamba Jibril alifanya khiana kwenye kufikisha ujumbe. Ilikuwa pasa upeleke kwa Ali bin Abi Talib, akaupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hawa mashia wao katika vitabu vyao wanaandika, na ndio msimamo wao, kwa sababu hawawezi kusimama hawa wafuasi pia wakayakanusha haya maneno, labda kwa unafiki watakapobanwa. Lakini hakuna mshia atakayesimama aseme hawa wanasema hivi ni makafiri na itikadi hii ni ya kufuru. Hawawezi kusema hivyo. Wao wanaamini pia kwamba maimamu wao ni bora kuliko manabii wote, tofauti na Qur'ani inavyosema wa kullu faddalna 'ala alalamin. Allah alipotaja manabii akasema hawa tumewafadhilisha wote juu ya walimwengu wote mzima, lakini wao wanasema maimamu wao ni bora kuliko manabii kwa sauti zao na kwenye maandiko, kwenye vitabu vyao. Soma Al-Kafi na vitabu vingine, wanazungumza wazi. Al-Khumaini ambaye alikuwa ni kiongozi wa daula ya Iran ana kitabu chake amekiita Kashf al-Asrar, ameandika kwamba inna min dharuriyati madhhabina Hakika katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu sisi ya Kishia, anna liaimmatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Hakika katika mambo ya msingi kwenye dini yetu na madhehebu yetu sisi Mashia, kwamba wana maimamu wetu manzila na martaba na daraja hawaifikii hata manabii. Vitabu hivi vipo, sikudhamiria kufanya mihadhara hapa kwetu, lakini tutayataja haya maneno, alafu kuna maneno nitazungumza hapa mbele. Huyu alikuwa ni kiongozi wa daula ya Iran na wafuasi wake ni katika wao. Lakini mbele kabisa pia akasema kwenye kitabu hicho hicho, akasema walaqad laqad akhadha a'immatuna biharan waqafa al-anbiya'u bisahili, na kwa hakika wameziingia maimamu wetu bahari, manabii wenyewe walisimama pembeni. Na kwa hakika wameziingia maimamu wetu bahari, manabii wenyewe wamesimama pembeni. Yani maana yake maimamu wa Kishia wamepambana kwa kiasi ambacho manabii wenyewe hawakufanya. Haya ni maneno yanatajwa katika vitabu vyao na ni vitabu wanavitegemea Al-Khumaini. Lakini pia akazungumza maneno mengine ya kuashiria kwamba hao manabii wamefanya khiana pia katika kufikisha ujumbe kwenye kitabu hicho na kwenye kitabu cha Al-Hukumati Al-Islamia. Na hivi vitabu vyote vipo, tunavyo. Ni Waislamu tukujua haya tunayosema. Lakini miongoni mwa itikadi za Shia Ar-Rafidha ni kuwatusi masahaba, kuwatukana masahaba wote na kuwakufurisha masahaba wote, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao masahaba. Wao wanamtukana Abubakar na kumlaani, wanamtukana Umar na kumlaani, Uthman radhiallahu ta'ala anhum wanamtukana na kumlaani, Aisha wasema ni kafira, ni zania. Bali kuna vitabu vingi ambavyo tulivyoonyesha pia hapa, kama vile kile kitabu cha yule mwandishi mmoja amekita Al-Fahishatu Al-Kubra liwajhi al-akhar li Aisha, jichafu jingine kwa sura nyingine la Aisha. Ataja Aisha ni zania, ni mzinifu, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu. Kitabu kubwa lina peji zaidi ya 1000 na akitukana Aisha ndani yake, na kitabu cha wasemaji wa Kishia, maimamu wao, mashehe wakubwa. Lakini pia Mashia wanaamini kwamba masahaba waliibadilisha Qur'an, wakapondosha Qur'an, wakapunguza, wakazidisha, wakafuta aya zinazothibitisha kwamba ukhalifa baada ya kufa Mtume sallama ulikuwa ni wa Ali. Wameandika kwenye vitabu vyao kama vile kitabu cha Al-Fasl al-Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabb al-Arbab cha Imam al-Kulaini katika imamu wao, wakawa wanatukana masahaba kama ilivyo kwenye Bihar al-Anwar, wakiwalaani masahaba na kuwaita wao ni masanamu, hasa Abu Bakar na Umar, sema haya ni masanamu mawili ya Kikuraishi. Haya na mengine ambayo yanapatikana katika pote hili la Kishia, pote ambalo ndilo linaongoza daula ya Iran. Na katika katiba iliyoandikwa kwenye kipengele cha 13 kwamba katiba ya Iran pameandikwa kwamba utaratibu wa dini ya watu wa Iran ni utaratibu wa Jafaria, Imamia, Ithna Asharia, ndio utaratibu wao. Itikadi hizi ndio zao na ndio utaratibu wao, katiba yao inasoma hivyo. Lakini tukirudi katika upande wa uhalisia wa umwagaji wa damu na maafa katika jamii, wale wanaofahamu historia kiuhalisia, si kuambiwa ambiwa, wanaofuatilia kwa uadilifu na insafu, wanafahamu kwamba Mashia wao wanaongoza kwa kiasi kikubwa kumwaga damu za umma, damu za Waislamu, kama ilivyotokea Yemen na mpaka sasa hivi inaendelea. Damu ambayo inatoka Iran, pesa zinatoka Iran na msaada unatoka Iran kuwapelekea mahuthi Yemen kupigana na ahli sunna na kumwaga damu zao mpaka leo hivi. Wale wanaofika wanajua na wanaofuatilia taarikhi na historia wanafahamu mpaka leo hivi. Lakini pia ukienda upande wa Suria, Suria tufahamu kuna mapigano kuanzia hapo nyuma mpaka leo. Mashia walimtuma Hassan Nasrullah katika kipindi cha nyuma, akaenda kumwaga damu za watu wa Suria, na wao ni Mashia na udhamini mkubwa ni watu wa Iran. Lakini pia aliyesoma historia akafuatilia anafahamu ni mara ngapi Mashia tangu katika vitabu vya historia vikitaja tangu kale huko wamejaribu kutaka kuiharibu miji miwili, Haramaini Sharifain, Makka na Madina. Ibn Kathir katika Bidaya wa Haya Dhahabi na wengine na maulama wa kisasa wameandika khiana za mashia dhidi ya miji hii miwili Maka na Madina. Mpaka juzi hapa watu walifanya maandamano, walipoingia kule Wairani wakafanya maandamano, wakasababisha vifo vya Waislamu wengi, mpaka kafika mahala pakazuia, alafu pakaachiwa tena. Al-Khomeini mwenyewe akijaribu kulifanya hilo,